Kinachoendelea dili ya Clement Mzize kuelekea Esperance Sportive de Tunis ni masikitiko makubwa. Dili ya Clement Mzize kwenda Esperance Sportive de Tunis linakaribia kabisa kuota mbawa. Yanga Africa walitaka USD milioni 1 kama kuna timu inataka huduma ya Mzize. Esperance wakaleta hii ofa chapu kwa haraka. Yanga Africa wakaomba waandae mkataba wa mauziano ya mchezaji. Esperance wakasema hakuna neno. Yanga Africa wakatuma Esperance huo mkataba wa mauziano. Esperance wakawajibu Yanga Africa Agosti 12, 2025, lakini wakaomba baadhi ya vipengele viwili kubadilishwa. Yanga Africa wakukubali, lakini wakawaambia Esperance wasubiri kwa sababu siku hiyo walikuwa bizi na harambee ya Chama cha Mapinduzi. Yanga Africa wamebaki kimya tangu Agosti 12, 2025 mpaka leo Agosti 19, 2025. Rais wa Esperance Hamdi Meddeb amekasirishwa na hali hiyo na tayari wanatazama machaguo mengine ili kukimbizana na kufungwa dirisha la usajili. Kumbuka, mchezaji ameshakubaliana maslahi binafsi na Esperance Sportive de Tunis. Clement Mzize anakufa moyoni, anataka kwenda kucheza timu namba 3 kwa ubora kwa viwango vya CAF na mabingwa wa Champions League mara 4. Mshahara wa mwaka wa kwanza ni USD 350,000, milioni 900 laki saba na hamsini. Mshahara wa mwaka wa pili wa mkataba ni USD 450,000, bilioni 1 milioni 166 laki tisa na tisini. Kuna bonus Clement Mzize akifunga goli 10 au assist 10 ni USD 25,000, milioni 65. Clementino akicheza 60% ya mechi za Esperance kuna bonus ya USD 20,000, milioni 51 laki tano na 69 na ushe. Yanga Africa inaonekana wataki tena kumuuza Clement Mzize baada ya kukataa kwenda ile ligi ya wakulima Qatar, na wameanza kumshawishi na mshahara wa milioni 40 kwa mwezi unatajwa. Esperance mshahara wao kwa mwezi ni milioni 78 kwa mwaka wa kwanza na milioni 97 mwaka wa pili. Jaribu kuwa Clement Mzize kwa hivi sasa, viatu vyake vinakutosha? Hapa naona kabisa kuna dalili ya sakata la Alexander Isak na Newcastle United au Ademola Lookman na Atalanta. Kinachoendelea dili ya Clement Mzize kuelekea Esperance Sportive de Tunis ni masikitiko makubwa. Dili ya Clement Mzize kwenda Esperance Sportive de Tunis linakaribia kabisa kuota mbawa. Yanga Africa walitaka USD milioni 1 kama kuna timu inataka huduma ya Mzize. Esperance wakaleta hii ofa chapu kwa haraka. Yanga Africa wakaomba waandae mkataba wa mauziano ya mchezaji. Esperance wakasema hakuna neno. Yanga Africa wakatuma Esperance huo mkataba wa mauziano. Esperance wakawajibu Yanga Africa Agosti 12, 2025, lakini wakaomba baadhi ya vipengele viwili kubadilishwa. Yanga Africa wakukubali, lakini wakawaambia Esperance wasubiri kwa sababu siku hiyo walikuwa bizi na harambee ya Chama cha Mapinduzi. Yanga Africa wamebaki kimya tangu Agosti 12, 2025 mpaka leo Agosti 19, 2025. Rais wa Esperance Hamdi Meddeb amekasirishwa na hali hiyo na tayari wanatazama machaguo mengine ili kukimbizana na kufungwa dirisha la usajili. Kumbuka, mchezaji ameshakubaliana maslahi binafsi na Esperance Sportive de Tunis. Clement Mzize anakufa moyoni, anataka kwenda kucheza timu namba 3 kwa ubora kwa viwango vya CAF na mabingwa wa Champions League mara 4. Mshahara wa mwaka wa kwanza ni USD 350,000, milioni 900 laki saba na hamsini. Mshahara wa mwaka wa pili wa mkataba ni USD 450,000, bilioni 1 milioni 166 laki tisa na tisini. Kuna bonus Clement Mzize akifunga goli 10 au assist 10 ni USD 25,000, milioni 65. Clementino akicheza 60% ya mechi za Esperance kuna bonus ya USD 20,000, milioni 51 laki tano na 69 na ushe. Yanga Africa inaonekana wataki tena kumuuza Clement Mzize baada ya kukataa kwenda ile ligi ya wakulima Qatar, na wameanza kumshawishi na mshahara wa milioni 40 kwa mwezi unatajwa. Esperance mshahara wao kwa mwezi ni milioni 78 kwa mwaka wa kwanza na milioni 97 mwaka wa pili. Jaribu kuwa Clement Mzize kwa hivi sasa, viatu vyake vinakutosha? Hapa naona kabisa kuna dalili ya sakata la Alexander Isak na Newcastle United au Ademola Lookman na Atalanta.